Huoni kama maisha yako ni mafupi sana katika hii kazi?
Wewe ni Mungu? Wewe sio Mungu.
Thibitisha cha ukweli sasa.
Wewe sio Mungu. Mungu ndo anayejua hatima ya maisha yangu. Kwani hamna ambao wamezaliwa tu na wamekufa? Wale wana makosa gani?
Uache umbea kaka, na uache unokono.
Sio mbea mama, wewe ni mtu mzima mama.
Kwa nini unamwambia mbea?
Wewe mtu mzima mama.
Sema kosa lako ni nini?
Hivi vitu viendane na umri mama yangu.
Sina kosa mume wangu.
Kwa nini umewafukuza walipokuja nyumbani?
Ananiambia niende nyumbani nikawasaidia wazazi. Wewe unajuaje kama niko tu kijijini?
Kwani hapa Dar es Salaam kwenu? Si umekuja tu kwa ajili ya umbea.
Kwetu hapa. Wewe umejuaje mimi kwetu kijijini mpaka uniambie kawasaidia wazee wako kijijini?
Ndio, kwa sababu kila anayekuja Dar es Salaam hapa kaja kwa ajili ya kutafuta. Na wewe upo
Wewe hapa hamna ambao wamezaliwa hapa padamu.
Ndugu yangu, maongezi yasiwe mengi sana.
wachache sana.
Yasiwe mengi sana. Naomba uniambie. Naomba uniambie.
Mwambie tu tulimhoji nini? Akikwambia niite mbwa.
Walichokuhoji mpaka ukaamua kuwafukuza na sasa umepata nafasi ya kuwaambia wambea ni nini?
Mume wangu, sipaswi kurudia maneno. Naomba unielewe ninachokiongea. Niliwafukuza kwa sababu tu ya kuhojiwa na kuchukuliwa picha, yani kunichukua kwenye kamera bila ridhaa yangu. Ndio hicho kilichofanya mimi niwafukuze.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Yaani mke wangu tena amekuwa love boss.
Hicho ndio ambacho nataka nikuonyeshe.
Mke wangu mimi love boss.
Shika, shika.
Jamani, kwani kuna shida gani kusema hivi?
Sikia.
Kwani kuna shida gani kusema hivi?
Sikia. Kwanza hicho ndio nilichotaka nikuonyeshe.
Eh?
Alafu message zake huyu na mke wako zipo hapa. Nakusomea zote. Hapa senge inahitaji Face ID yako. Yaani umesikia?
Mke wangu amekuwa love boss.
Huyu alifuta message zote, ila message hizi hapa nakupa zote hapa. Aha. Hizi hapa. Love boss zote hizi hapa. Hizi. Na sio wanachati kidogo sana. Hizi hapa. Mtazamaji, message zako wewe na yule mama zote hizi hapa. Na sio mnachati kidogo sana, yaani mnachati sana. Hizi hapa.
Kataa na hizi.
Kataa. Kataa.
Kataa na hizi message sasa. Kataa na hizi message. Ulikuwa na ngoja.
Ngoja mzee, ngoja.
Subiri, hapana, subiri.
Mzee, sasa sio hivyo.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Eh.
Hii inaumiza. Hii hapana, inauma sana.
Ngojea.
Kataa sasa na hizi.
Ngojea, ngojea kama msogea hapo mzee nikusomee message kidogo tu. Love boss hizi.
Kwa nini sasa hiyo hivyo?
Sawa. Hii ilikuwa ni nimerudi mpaka Monday 1 Januari. Hapana. Monday 1 Juni ati saa 6:02 alimwambia baby, akaambia yes nilikuwa busy. Ndio hivyo tu bei. Ndio hivyo tu baby, uko wapi kwani? Nimesharudi home, nipo home. Mnajua leo kwamba watakuja watu wa TRA? Najua ndio, na nimeshaandaa kila taarifa zote muhimu. Uzuri hata mzee duka lako linazingatia kulipa kodi. Kwa hiyo umeshamaliza? Nimeshamaliza.
Sasa kuniita baby kwani kuna
Ngojea, ngojea sasa mfano baby, alafu hapa mbele anamwambiaje?
baby unanihitaji?
Unasemaje?
Si mwanao sasa moja mwanao.
Soma hapa, soma hapa. Unaona ngojea. Cheki haya makopa kopa.
Kwa hizi kopa nazo?
Ngoja, ngoja mzee. Kwa mfano hapa alimwambiaje? Alimwambia hivi: sijawahi kukuchoka na sitakuja kukuchoka, Cheusi Mangala wangu, nakupenda kama nimechanganyikiwa. Kwako sishauriki. Ukamjibu huyu mke wa mzee ukamwambiaje? Na usishaurike kweli, na mimi nikipewaga fursa ndo utasema natafuta ndoa. Mke wako akajibu akasemaje? Kweli we, yani hilo ndo sina ubishi kabisa wala upinzani. Ukajibu ukamwambiaje? Nikisha kula vitu vyangu na kuwa na vibe hatari, we mwenyewe si unakumbuka ile siku mpaka ulivunja. Ngoja kwanza mzee. Hizi message zinachekesha. Umeona? Akaambia mpaka unavunja chaga. Huyu jamaa akamwambia, akamtumia, akamwambia naomba jitahidi kuniweka kwenye ratiba inayoeleweka.
Mke wako akajibu akamwambia usijali, mimi ni wako, sio wa mtu mwingine. Hizi hapa.
Basi basi.
Hizi hapa. All of texts hizi hapa. Umezifuta ila hukuzipa. Hizi hapa.
Inatosha.
Text zote hizi hapa.
Tosha.
Haya. Ngoja mfano hii ilikuwa ni lini? Monday tarehe 22 Juni. Hii ilikuwa Tuesday tarehe 23 Juni. Haya. Hii ilikuwa ni Wednesday tarehe 24 Juni. Tuende mbele kidogo. Ehe. Hii ni Friday. Ngoja turudi nyuma huko juu.
Aisee. Kweli.
Nasema
Kweli. Frank.
kiasi ulichoniwekea akijatosha. Uliahidi kuniwekea 440,000, umeniwekea 340,000. Ndo inakuwaje? Ukaweka na emoji za kucheka. Akasema usijali, nitaimalizia. Unajua lazima niende kwa akili isije ukaonekana kuna gap kubwa. Wewe ukajibu ukamwambia hamna shida, nazingatia na kupenda na kupenda sana kibibi changu. Akasema wewe koma kuniita kibibi, nilishokuambia nimechoka kuitwa kibibi.
Frank.
Wewe sio wewe.
Frank. Frank.
Wewe sio wewe. Hapo ulikuwa unakataa, unataka hadi kuanzisha ugomvi, kuwapiga watu, unataka kuua. Kumbe ni kweli.
Yaani unampenda mtu mzima. Unaniacha mimi kijana mwenzio. Amekupa nini yule jamani? Wewe sio una matatizo ya akili wewe. Sio mzima wewe mume wangu.
Wewe. Mimi.
Makopa kopa tu mtazamaji, makopa ya kutosha.
Yaani
Ambia nakutakia usiku mwema, same to you. Mzee yuko wapi? Yupo hapa, amelala kama ng'ombe.
mimi. Frank.
Mke wako anasema kwamba amelala kama ng'ombe.
Frank.
Unamuuliza kila muda wa nini? Aliahidi leo kunipatia pesa.
Ndugu yangu.
Tuishie hapa.
Inaumiza sana.
Pole mzee, pole.
Inaumiza sana.
Pole.
Siamini kama mtu niliyekutanguliza mbele kama mtoto wangu wa kuzaa kwa ajili ya maisha yako na maisha yangu, leo umekwenda kunitenda mimi. Unatumiana message na mke wangu, umenivua nguo, kwa hiyo mimi niko uchi, eh? Yani hapa nimekaa mimi niko uchi, si ndio?
Ah, sawa. Hii ilikuwa ni Friday 1 Mei ati saa 3:56. Ilikuwa message ndefu. Alituma mke wako akamwambiaje? Imefika wakati nimechoka, kila siku nakuwa natoa ahadi za uongo. Naomba uniambie ukweli, huyo mwanamke una mpango wa kuachana naye au la?
Ndugu yangu, ndugu yangu,
Ukajibu ukamwambia usijali, hayo mambo yanahitaji kukurupuka, ukizingatia huyu naye ni mtu wa miemko, tulia, nitazingatia. Akacheka akakwambia kuwa makini na kuwa inatosha.
kaka, inatosha, inatosha, inatosha kaka, inatosha, inatosha Kaka,
Meneja Serenge, shika hii hapa simu. Hapo kaka, una cha kukataa au ni uongo?
dada, asante
Kama ni uongo sema ni uongo. Kama ni uongo sema na kusingizia ni uongo.
dada, asante, nikushukuru sana, nikushukuru sana, nikushukuru sana dada. Haya
Kama ni uongo sema ni uongo. Mimi nadhani hapo ungempigia mke wako.
yote asingejulikana kwa ajili yako. Nikushukuru sana dada, asante sana, na naomba unisamehe kwenye ile sehemu ambayo unahisi nimekukwaza, nisamehe sana.
Ungempigia mke wako mzee naye afike. Maana kwa vitendo alivyotufanyia kule Bahari Beach sio kweli.
Sikutegemea, sikutegemea Frank. Frank.
Kumbe na mpango wa kuachana mlipanga na wewe bibi mwenzio. Eh?
Mpigie.
Yaani mpango wa kuachana, yaani mimi niachana na wewe kwa ajili ya mwanamke mtu mzima. Kweli?
Au nikusaidie kuandika namba? Hebu nikusaidie kuandika namba.
Hapana.
Ngoja nikusaidie kuandika namba.
Oh, Mungu wangu, nini hiki?
Ndio hii hapa ya juu. Imeandikwa
Ya chini.
hii ya chini. Mke wangu.
Nimeandika mke wangu hapo.
Ipi upande upi? Haya. Namba 1.
Namba moja.
Nishampigia.
Number you're calling is busy. Namba unayoipigia inatumika kwa sasa.
Anatumika. Mtazamaji, ni saa 4 usiku. Leo nimekamatika sana, unaweza kuona hata tuzo zangu sikuweka hapa kwa sababu dada alinikuepusha akaniambia njoo. Sasa sikuwa karibu na nyumbani kwangu kwa sababu tuzo haziishi hapa ofisini.
Ndugu yangu Frank, kama nimekosea nisamehe, ila kaka ndo hivyo.
Ngoja nipige hii nyingine.
Ukweli unabidi uwe wa sawa.
Nimeita.
Hello?
Habari?
Salama, kwema.
Uko wapi?
Nipo nyumbani.
Uko nyumbani?
Eh.
Nikuombe mara moja basi. Niko mitaa ya Sinza hapa.
Sinza? Mume wangu huko Sinza watafuta nini sasa hivi usiku?
Samahani, Sinza gani? Sinza kwa Lemi, Sinza kwa Lemi. Hebu nikuombe mara moja mke wangu.
Mume wangu nauliza Sinza kwa Lemi huko sasa hivi usiku unatafuta nini? Hapo unaniita usiku wote huu.
Wewe njoo. Wewe njoo. Wewe njoo. Njoo mke wangu.
Kuna shida gani mume wangu au kuna tatizo?
Mke wangu. Naomba njoo, hakuna tatizo lolote, njoo.
Vipi? Umepatwa na shida gani mume wangu? Mbona sauti yenyewe pia inanisikitisha sana. Anaonekana kama vile umechoka sana. Kuna shida gani?
Basi niwahi. Chukua boda niwahi mke wangu.
Kuna usalama kweli?
We niwahi mke wangu, usalama upo, niwahi. Chukua boda uniwahi.
Sasa hapa mimi nilikuwa ndo napika chakula cha usiku, nilikuwa nataka nimalizie, nikishamalizia hapa ndo nije.
Ah, usijali, hii chakula achana nacho. Achana nacho chakula.
Okay, basi ngoja nijiandae hapa chafu kwa haraka nije.
Usijiandae, usijiandae mke wangu. Hebu toka juu. Chukua boda mara moja njoo mke wangu. Swala la kujiandaa achana nalo.
Au upo kituo cha polisi?
Mbona una maswali mengi? Mke wangu.
Be.
Mbona una maswali mengi?
Unaniogopesha maana usiku alafu sehemu unazoniita, maana nikajua upo kituo cha polisi labda kuna tatizo limekukuta mume wangu.
Sipo polisi, hebu wahi, kuwa na amani, wahi. Hebu niwahi kidogo.
Basi ngoja nichukue boda hapa.
Haya.
Amekubali mzee? Amekubali.
Amekubali.
Sasa kaka sikia, ingia chumba kile bana, njoo, njoo mama. Najua inakukera sasa tutafanyaje? Ndio hivyo ishabidi mambo inabidi aingie chumba kile na mara moja.
Unampeleka wapi? Hapana, huyu ungemwacha, ungemuingiza huyu hicho chumba. Huyu ungemwacha asije akatoroka.
Kwa ajili gani? Atoroki.
Hata huyu atatoroka huyu.
Atoroki mzee, atoroki, inuka. Atoroki. Kuna watu wanakaa nao. Ingia chumba hiki hapa, kulia hapa. Ingia hapa. Wakali nayo jamani. Pole mzee, pole mzee. Mtazamaji, tunamsubiri mama afike. Pokea mzee, pokea. Loud speaker.
Hello?
Mume wangu nimeshafika hapa Sinza kwa Remi.
Sawa, angalia hiyo barabara iliyokata kushoto kwako huko.
Hii barabara ya kushoto?
Nenda alafu angalia kuna nyumba ina rangi nyeupe hapo. Kuna kamti hivi hapo.
Okay.
Umeiona? Mbele kuna mnara.
Nimeona.
Sasa shuka kwenye hiyo nyumba hapo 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 pembeni nahisi kama kuna vijana vijana hivi.
Nimeshaona
Unaiona hiyo nyumba?
Hapa nyumba nimeiona, lakini hapa nje hamna kijana, kuna boda boda pikipiki naona iko hapa nje.
Basi hebu fanya kama unaingia ndani hapo kuna mtu atakupokea hapo.
Haya, sawa.
Gari si umeiona hapo?
Nimeiona gari yako iko hapa imepaki.
Sawa. Haya basi ndio hapo hapo.
Asante.
Haya.
Mzee, mke wako uwaga umind eh?
Ndugu yangu.
Uwaga umind.
Nashindwa kuongea kitu chochote.
Unashindwa kuelewa.
Kwa sababu yani hamna kitu ambacho kinaumiza kama unampenda sana mke wako na unamkabidhi vitu vyako vyote mke wako, kila kitu, ikiweka pale, ikifanya hiki, ikifanya hivi. Kumbe yeye kazi yake.
Karibu karibu. Mzee, sasa mke wako mtata sana. Karibu karibu.
Asante.
Shikamoo. Za saizi. Karibu kaa.
Kwa nini unahema?
Bodaboda alikuwa anaendesha anakimbiza sana.
Kwa hiyo wewe ndio ulikuwa unaendesha au bodaboda?
Yale mashimo ya barabarani alikuwa anaikimbiza, kwa hiyo nikajaribu kumwambia apunguze mwendo.
Unawajua hawa?
Ndio nafahamu.
Uliwaona wapi?
Walikuja nyumbani mume wangu.
Ehe. Walikuwa na shida gani? Walikuwa na shida gani? Sio amekuambia?
Mume wangu. Walikuja, walikuwa wanakuja kuulizia.
Kuulizia nini? Kuniuliza nini au kuulizia nini? Mbona umalizi maneno?
Walikuja kwa ajili ya mahojiano tu.
Wanakuhoji kitu gani? Yaani umefanya nini mpaka wanataka kukuhoji?
Yaani nilivyoona wamekuja na binti huyu ambaye ndio mke wa mfanyakazi wetu ambaye ni Frank.
Ah, unamjua eh? Unamjua?
Ninamfahamu kwa sababu walikuja naye pale nyumbani.
Ni mke wa nani?
Alijitambulisha mke wa Frank.
Kwa hiyo uliwafanyaje? Kwa nini uliwafukuza?
Mume wangu, haya masuala ya kuja nyumbani kuhojiwa.
Au usiniambie nyumbani, kwa nini uliwafukuza? Wageni wamekuja nyumbani. Sawa? Kama wamekuja nyumbani tena wamekuja na huyu unamtambua kwa ni mfanyakazi, ni mke wa mfanyakazi wetu. Kwa nini umemfukuza?
Mume wangu, naenda kwenye pointi, naomba unisikilize basi kidogo.
Kuna nikusikilize nini? Ongea.
Mimi si mke wako?
Ongea.
Unatakiwa unisikilize.
Ongea sasa.
Mume wangu, wamekuja kwa ajili ya mahojiano na mbaya zaidi walikuwa na kamera ambao walikuwa wananichukua. Kwa nini wanichukue mimi kwenye kamera bila kuridhika mimi mwenyewe, kwa kuridhiana? Kwa moja kwa moja mimi sikupendezeshwa na kile kitu, na ndio maana nikafanya maamuzi ya kuwafukuza.
Una tatizo gani? Yaani tatizo lako ni lipi mpaka unaogopa kamera?
Sina tatizo mume wangu. Haya ni mambo mengine sasa, kuchukuliwa kamera mpaka uhiari mume wangu. Au wewe uliwatuma?
Wewe mzee muulize tu sisi tulimhoji nini kama atajibu. Akijibu niite mbwa.
Uliojiwa nini?
Mimi sikujua kitu chochote.
Ni mara yake ya ngapi anakuja hapo nyumbani?
Huyo ndo mara yake ya kwanza kuja nyumbani
Wewe ulimjuaje? Ulienda nyumbani kwake?
baada ya kujitambulisha.
Alijitambulisha pale. Kwa hiyo alipojitambulisha hakuongea kitu kingine chochote. Unaonekana sura yako kuna kitu kimejificha. Unaonekana sura yako kuna kitu kimejificha. Kuwa mkweli. Na kuheshimu sana, kuwa mkweli. Kuna nini?
Yule mkaka, sikiliza kwanza. Kitendo cha mume wangu kuniita hapa katika ofisi yako hii, lengo na madhumuni ni nini?
Muulize mume wako sasa, mtu ambaye amekuita au nimekuita mimi?
Hivi
Na kwa nini unauliza utumbo namna hiyo?
mume wangu, kwani ukakosa kazi za kufanya?
Kwa nini usinijibu ninachokuuliza?
Kakosa kazi nani? Mimi nimekosa kazi?
Yaani wewe kaka umekosa kazi za kufanya?
Kwa nini usinijibu ninachokuuliza?
Ngoja kwa mzee Masawe, no.
Kwa nini usinijibu ninachokuuliza?
No, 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 no.
Subiri, subiri. Anaonekana huyo anajua, anajua.
No.
Anajua na ndio maana anaficha ficha.
Kazi ngoja nimjibu, kazi yangu mimi ndio hii. Au unataka unipe kazi?
Na kwa nini usiende kijijini kwenda kusaidia wazazi wako mpaka unakuja unakaa hapa unaanza kuniita mume wangu, unakuja unanihoji masuala ambayo siyaelewi.
Sasa niende wapi?
Nenda kijijini ukalime, hii sio kazi, kwa sababu hii ni kazi ya uchonganishi. Kwa mfano nimekutanisha na mume wangu hapa,
Jibu swali bwana, uchonganishi nini?
Sasa nimechonganisha nini?
Uchonganishi nini?
kwa nini uniite hapa afu muite na mume wangu?
Yaani nyinyi mlivyo, mkishaambiwa tu ukweli au mambo yakiwekwa ukweli, hampendi mtu. Mnamuita mchonganishi au mbaya. Ndio mimi, kwa hiyo nimeshazoea kuitwa mbaya.
Hivi mke wangu
Sipendi kwa sababu nachukua uongo na ufanya uwe ukweli.
Wewe
Anachukua ukweli, yani ukweli na uweka uwe ukweli, uongo uongo.
uone kama maisha yako ni mafupi sana katika hii kazi.
Wewe ni Mungu. Kwa gharama ya shilingi 20,000 nikukaribishe wewe mtazamaji, mfuatiliaji au mpenzi wa kipindi cha Maabara ya Mahusiano kujiunga na darasa la mahusiano lililopo WhatsApp, ambapo tutakuwa tunafundishana mambo mbalimbali, tunaelimishana mambo mbalimbali yanayohusu mahusiano. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuenjoy video hapa YouTube, WhatsApp tutakuwa tuna darasa maalum la kuelimishana na kufundishana mambo mbalimbali ya kimahusiano, ikiwemo namna ya kuwakamata wasaliti. Mimi naitwa Top Content Creator, namba yangu ya simu hapo chini. Ukiwa tayari kujiunga, karibu sana. 20,000 kwa mwezi. Hivyo una enjoy video YouTube, lakini unapata darasa WhatsApp.